Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo tukiwa tunaangazia yanayostahili kufanywa wakati wa dharura. Asanteni sana kwa kusema nasi kupitia kwenye arafa. Maswali ni mengi, natumai mengi tumeyajibu na tukiendelea kuyajibu kabla kuondoka. Bwana Mandela hapa wanauliza, niulizie dharura ya kwanza mwanamke akiwa amejifungua njiani.
Swali muhimu sana. Nitaijibu kwamba mara nyingi tena inarudi pali nilianzie. Mwanamke akiwa amezaa tayari barabarani, ni muhimu sana afike hospitali, kwa sababu ukizaa barabarani mara nyingi unaweza kuwa unavuja damu sana, na pia mazingira yenye umezalia inaweza expose mtoto kupata infection pale, na pia apate vaccine zile kama tetanus. Ni muhimu sana afike hospitali. Cha muhimu pale tena ni muhimu sana ukiwa pale, most of the most important thing hapo ni kufika tu hospitali. Hiyo ndio muhimu, ujaribu sana because
Sasa huyo hafiki hospitali, mtoto ndio huyo amekuja na amekuja amefika. Wale walio karibu naye, kitu cha kwanza anastahili kumsaidia vipi?
cha muhimu kabisa hapo ni kuzalisha mtoto salama na atoke. Na kuzalisha mtoto ni process refu, siwezi jibu hapa,
Tuambie sasa, ukituambia uzalishe salama, mfano mimi saizi natoka natembea, niko kwenye gari ni pale pana mama mjamzito anajifungua. Sasa mimi niseme Mandela aliniambia kwamba hii process ni mrefu, siwezani naye.
lakini nitajaribu sana, but utakuwa na bahati sana ukiwa na mtu anajua kuzalisha hapo karibu. Lakini kama hakuna na mtoto unaye unaona kichwa hapo, inabidi sasa ujitie kwa sababu mtoto lazima atoke. Mwenye yako kapo karibu ni kuzuia kichwa. Teremsha mtoto. Mtoto mara nyingi atakuja kwa kisogo mara ya kwanza, hiyo ndio itatangulia. Sasa utaifinya chini kidogo, itateremka itoke, alafu ipindue mtoto sideways. Utateremka chini kidogo, utatoa mabega ya kwanza ya juu, alafu inue tena ya juu, utoe ya chini, alafu mguu sasa itakuwa unamvuta tu nje.
Bega.
Umweke hapo kwa tumbo la mama na ufunge ile hiyo kitovu.
Kitovu.
Kama uko na yenye unakuwa naye hapo, unaweza ikata, alafu weke hapo, funga mtoto akuwe na joto kwa kile nguo uko nayo.
Pengine nikusaidie kwa sababu mimi pia ni mama.
Kabisa.
Mara nyingi mtu anapokuwa anakaribia siku zake huwa anashauriwa atembee na vitu fulani.
Hapo sasa.
Unaelewa? Sasa nadhani kitu cha kwanza utamuuliza yule mama, una vitu vyako ambavyo unatembea navyo?
Kabisa.
Ambapo pana leso, pana kipochi ndani kina makasi ama kijembe, pana uzi, eh?
Bas.
Nadhani itabidi siku moja tulete funzo hilo hapa kikamilifu, maanake vitu kama hivi vinatokea sana.
Kabisa. Yeah.
Unakuta mama ameshikwa na uchungu ghafla, pengine alikuwa anakwenda hospitali. Sasa unakuta tu wanawake wenzake ndio wanakuja wanamzunguka, lakini tunashukuru kwamba 99% mama huwa anajifungua salama na mtoto anakuwa sawa.
Na muhimu sana kabla tuache pia, kama mama unafaa ujue mimba yako ni aina gani. Kuna zile labor pains unapata hivyo mara ya kwanza unafaa ujue hiyo ndio hali yako.
Ujipeleke mapema.
Ujipeleke mapema.
Haya, mwingine ameuliza, anaomba usaidizi wa dharura kwa mtu mwenye pumu.
All right. So hiyo ni asthma.
Asma.
Shukuru, yeah. Asthma ni ugonjwa ya kawaida, ni lifestyle disease. Ukiwa hospitali utafunzwa vizuri. Mara nyingi kwanza unataka utembee na madawa za asthma zile zina, ukiwa umefungua kabisa unafaa ukuwe nayo una inhale alafu inafungua. Now katika hii kiwango labda hauko umebeba, na ni muhimu sana uharakishe kabisa ufike kwa hospitali. Lakini sema uko kwa matatu ama uko njiani unaenda mahali na umeanza kuexperience this attack, cha muhimu sana ni airway. Jaribu kutake deep breath. Usifunge koo wala kuangalia chini, fungua, inua kichwa na upumue deep breath kwa mdomo. Watu wakija pale wakuje kusaidia tena, wasikuzunguke, kwa maana unataka free air and much oxygen at that point. Jaribu kufungua, na cha muhimu sana itisha usaidizi kabisa.
Sawa sawa, daktari, nitakuja kwako, lakini kabla hujaanza kutueleza jinsi ambavyo mtu atagundua hii ni dharura na inastahili kukabiliana vipi, tukiwa katika harakati za kumalizia, maanake naarifiwa dakika ni chache. Huwa anauliza mtu akiumwa na nyuki atasaidiwaje?
Kuumwa na nyuki, we'll address it ni kama vile tumesema snake bite ama dog bite. Sana sana it's not as dangerous kama dog bite ama snake bite. So in many time utafura tu kidogo. So kama ni nyuki moja ni sawa. Hiyo utaiacha tu hivyo, maybe uiguzeguza alafu utakuwa sawa. But kuna unaweza umwa na nyuki mwili mzima. So that means you are going into even shock and umefura. And that one you will need urgently ufike hospitali uassessiwe ile kama it's really something that need medical attention. Kuna madawa tuko nazo zile tunaita kama hiyo ametaja dexamethasone ya kusaidia ile inflammation ya mwili ipungue. Hayo ndio mambo tunaweza kusaidia.
Na kuna watu wengine ambao wanasema ukiumwa na nyuki lazima utoe ile sindano yake aliyokuuma pale ndani. Umeshayasikia haya?
Ni kweli, lakini sasa tuseme kuja hiyo swali mimi naiangalia ni kama ulikuwa unaenda alafu ukachokoza. Sasa zikaja wengi, utatoa ngapi unaona?
Zikaja
Lakini kama ni moja unaweza kutoa yenyewe.
Kama ni moja itaisha tu, itaisha. Lakini kama ni mingi, enda hospitali tutapata adrenaline pale, because what happens pale, mishipa za damu huwa
Kama ni nyingi lazima ufike hospitali.
zina inflammation.
zinapanuka, then the blood pressure inashuka chini na mtu anaweza kufa kwa ajili.
Yeah.
Sawa sawa, tuje kwako daktari, dakika tumebakia chache sana. Tunataka kujua hii ni dharura, pengine mtu akianza kupatwa na tatizo ni ishara gani ambazo zinajitokeza na akija hospitali huwa mnafanyaje?
So utaniruhusu Mwanamisi nisimame ili ikuwe rahisi kwa kila mwananchi kuelewa. Jambo la kwanza, whether uko nyumbani ama uko kwa hospitali, kuna ile tunaita vital signs. Kabla hata hujamfikia daktari aone kama shida yako iko, hata rafiki yangu angekaribia. Ukishafika kwa casualty ile tunaita triage, ama uko nyumbani, kuna sehemu mbili tunaangalia zaidi. What is your breathing? Unapumua vipi? Na damu yako inatembea vipi? Alafu ya tatu tunasema adjuncts. Kwa Kiswahili sijui ni ngumu, lakini tuseme mambo fulani pia tutaangalia matatu ndaya mention. So jambo la kwanza, kupumua kwako kuko vipi? So daktari utapata kuna hiki kifaa, alafu before hata hiki kifaa utasikia wewe mwenyewe unapumua zaidi ya mara 20 kama wewe ni mtu mzima, ama chini ya 10, namaanisha kupumua kwako kwa dakika moja tunahesabu kifua yake inapanda mara ngapi. Unaweza fanya kwa nyumba. Kama inapumua zaidi ya 20, namaanisha ana strain. Kwa mtoto pia anaweza pumua zaidi, but ranges ya watoto tuko nayo, sina muda wa kuongea. We look at are they breathing wakistruggle. So tunaweka hiki kifaa, tunasikia vile anapumua, tunamaliza hiyo, tunaweza tumia hiki kitu ameweka hapa, tunahesabu ama utumie simu. Jambo la pili tunaangalia after tumeangalia hiyo breathing, oxygen inatosha. So aka kakifaa ni muhimu wale wako diabetes, hypertension wakuwe nacho. 95 kwenda chini, 94 depending on guidelines tunatumia, inaweza ashiria that oxygen haitoshi na hiyo nafaa uone daktari. Quickly, ya pili, blood pressure iko aje? So we check your blood pressure. Hii kifaa inaitwa cardiac monitor. Kwa hospitali tunapima, inapima vitu mingi, but ukiwa na mashini yako kwa nyumba kama hii, pima pressure yako. Ikiwa zaidi ya 140 kuna shida. Ikiwa zaidi ya 170 inamaanisha imepanda zaidi, imeanza kukaribia ile tunaita hypertensive emergency and crisis. Pia daktari atafanya angalie kama organs zimeanza kuangaliwa, conscious yake. Uko na pressure 180 na ameanza kuwa confused, inamaanisha brain imeanza kuwa affected. So we are able to see chest pain inamuuma. Those are things we see. Tunatoka hapo quickly tunamalizia what we call adjuncts. Joto yake iko vipi? Joto iko zaidi ya 40, iko inasumbua, tunaangalia hiyo. Tunaangalia ile blood sugar. Kama iko chini, hypoglycemia ni dangerous, we support. Unaweza fanya hiyo test kwa nyumba, unachukua damu. Kama ako in severe pain, usimpe dawa, baki nyumbani. Unampea pain dawa ya kumanage uchungu, it's called a pain killer, you can choose whichever uko nayo. Ukishampea hiyo dawa, unampeleka kwa hospitali achunguze uchungu ilikuja kwa sababu gani. The rest we normally do now what we call wellness. Unaweza tuwasiliana nasi kwa namba zetu tukufunze zaidi venye unaweza fanya hizi vitu kwako ili uwe bora kujua afya yako.
Sawa sawa, umelitaja hilo na nadhani nitampa pengine Bwana Mandela atueleze. Kuna mmoja aliuliza hiyo nani training inafanyika wapi nikitaka, na mwingine pia ameuliza hichi kidude cha kufunga nitakitoa wapi? Ulikuwa umewaambia kwamba wanaweza kukipata.
Hapo sawa. Nimeshukuru sana. Na just kidogo tu kuongezea hii.
Hatuna muda wa kuongeza.
Oh, sawa. Nimeachilia hapo. Haya, sasa kwa training zetu ama ukitaka kujua mambo mengi, maswali, uko nyumbani unaumwa, kiasi unataka kuuliza swali, namba zetu za simu ziko. Unaweza piga simu pale, ni hotline kwa Quality Care Group. Tutakujulisha kama ni training.
Tupatie namba Mandela.
Ni 07 65 65 03 1
No, 6505.
13 ama kwa Kiswahili nitasema 07 65 0 05 03 13.
Ya mwisho, maanake hiyo namba haijaielewa, mimi mwenyewe sijaielewa. Ya mwisho tuzungumzie mara ya mwisho.
Labda niseme hivi 0765 050313. Labda ni hiyo mafunzo umesema, but pia wanaweza reach out for emergency ama kuna nataka uashiriano wa mambo ya pressure, diabetes, we can still use the same ili ulize swali tukureach out.
Sawa.
Na pia namba zetu za Equity Afya tumezitaja Mwanahamisi kila siku, wanaweza tupigia simu kule Equity Afya iko karibu nawe, tutakuhudumia.
Sawa sawa, daktari watajua Equity Afya, tumewaambia uko Kitengela, uko wapi watakutafuta.
Asanteni. Asante sana.
Mtazamaji, asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama, tukiwa na hakika kwamba umenufaika kwa namna moja au nyingine. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Jukwaa la Afya, lakini muda usiokuwa mrefu nitarejea nikupashe mengi tu ambao tumekuandalia katika taarifa kuu. Kwaheri.